Twende pale pale. Songa mbele, songa mbele, songa mbele.
Naitwa Mwalimu Borega Petro, mkuu wa shule Tanzania Adventist Secondary School, ambayo siku ya leo tumepata janga la moto. Imekuwa ni habari ambayo imetuhudhunisha kwa sababu tulikuwa madarasani na bweni lilikuwa limefungwa na hakukuwa na mwanafunzi yoyote ndani. Na mida ya saa 3 kama na nusu ndipo tumepewa taarifa na watu walikuwa wanalima kwamba kuna moto unawaka kwa main switch. Na ndipo tulipokimbia ili kutafuta msaada na kuokoa baadhi ya vitu vichache. Na tulipambana tukawasiliana na uongozi wa wilaya, na tunashukuru kwamba nao wamejitahidi kutusaidia pale walipoweza, na wanafunzi wetu pamoja na watumishi na majirani wamefanya juhudi kubwa ya kuokoa vifaa vya wanafunzi. Wito wangu, kama tunavyofahamu, hawa ni watoto wa Kitanzania. Tunaomba msaada kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza kutusaidia ili kulirudisha bweni hili katika hali ambayo inastahili kuwepo, ili wanafunzi hawa waweze kupata mahali pa kulala, ili waweze kutuliza akili zao, ukizingatia kwamba wako wanafunzi wa kidato cha 4 na kidato cha pili ambao kwa sehemu kubwa wanajiandaa kwa mitihani yao ya taifa.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Alhaji Kimaro, ni mkuu wa zimamoto na uokoaji kwa wilaya ya Arumeru. Guys, tulipokea taarifa ya tukio la moto majira ya saa 3 asubuhi katika shule ya Tanzania Adventist Secondary School. Kwa hiyo haraka tuliweza kufika kwenye tukio la moto, tukaweza kuendelea kuzima moto ambao tayari wananchi pamoja na kushirikiana na uongozi wa shule walikuwa wakiendelea na zoezi zima la kuzima moto huo. Kwa hiyo mara nyingi yanapokuwa yanatokea matukio kama haya, wananchi wamekuwa wanashindwa kujua ni taasisi ipi ya kuelekea ili waweze kupata msaada, aidha kuzimiwa moto au kufanyiwa maokozi kama yametokea. Namba yetu ya zimamoto ni namba 114. Ni namba ya bure ambayo kila ikitokea tatizo unapiga, mitandao yote ni bure. Sasa huwa tukitoa hizi namba watu wamekuwa wakizichukua kwa kutania, watu wamekuwa na bipu, watu wamekuwa wakifanya usumbufu control room. Kwa hiyo namba hizo ni namba za bure, lakini tunaomba mtu unapopiga upige kama kweli una tatizo ambao unahitaji msaada, kwa sababu unapokuwa unachezea namba hiyo unafanya wale watu ambao wanahitaji kupata msaada kweli unaweka pending, hawezi kupata msaada. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeweza kufanikiwa kuzima huo moto, tumeweza kuokoa sehemu moja ya bweni ambalo liko nyuma hapo. Bweni hilo lina vyumba vinne ambavyo vyumba hivyo vilikuwa vina double decker, yani vyumba vinne vikubwa ambavyo vina double decker 12, 12 kwa chumba kimoja. Kwa hiyo vyumba viko vinne, na maana 12 mara 4 unapata hiyo hesabu ambayo unapata deka zote ambazo zimeweza kuokolewa katika hicho chumba. Otherwise vyumba vingine ambavyo vimeweza kuungua ni vyumba 30, ambavyo katika hivyo vyumba 30 vyumba 14 ndio vimeweza kuungua kabisa, havijaweza kutolewa kitu, lakini hivyo vyumba vingine vimeweza kutolewa kitu. Kwa hiyo tuko tunaendelea na uchunguzi wa moto, and then tutakapojiridhisha kabisa kwamba moto umesababishwa na nini, then mtapata taarifa.
Kwa kweli mimi naitwa David Majenda. Wakati sisi tunalima hapa tukaona moto tu unapamba moto tu, yani moto unawaka unalipuka. Baadaye tukaanza kukimbia, tukata watoto fulani hivi wakawa wana nani wanacheza cheza hapa, tukamwambia jamani huko moto unawaka. Bahati nzuri na watoto wakaambia walimu wao wakaja. Basi tukaanza kuzima moto, tukaanza kumwaga mwaga maji huku na nini, tunatoa vyombo.